Naam, swali hili linasema kwamba nauliza swali, anasema nilikuwa safarini nikasali sala ya safari, ilikuwa dhuhuri, lakini kabla ya kusali kama nusu saa hivi nikaona nimepata ada. Kwa hivyo uliona nimepata ada kabla ya kusali ya dhuhuri, nimepata ada yangu ya mwezi, lakini kabla sijasali katika kujitayarisha kutia udhu niliona maji maji katika nguo yangu ya ndani, ila ilikuwa ya rangi, hivyo sikubaini yale majimaji yalikuwa rangi gani. Suala, je, zile sala nilizosali zitakuwa ni sahihi? Kwanza tuje katika kwamba uliona majimaji katika nguo yako. Majimaji haya yanatoka katika sehemu zako za siri, ina maana ni najisi kwa hali yote. Sasa sijui wewe hiyo nguo kwa safarini uliivua ukaisafisha au vipi, na hii damu iliendelea au vipi? Kwa sababu damu wewe umeiona kabla, umesema kabla hujasali ndio umeona damu. Umeona damu kabla hujasali. Kwa hali yote, kwa mujibu wa maelezo yako hapa, hii sala yako uliosali huko uirejee. Hiyo sala yako uliosali huko uirejee tena, na utairejea kama ni safari vile vile. Umefahamu eh? Utairejea sala safari vile vile rakaa mbili kama ni sala ni rakaa nne. Kwa sababu wewe hapa kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba umesali na hii hali ya kwamba nguo yako kwanza haiko tohara, jambo la kwanza. Lakini tuje katika swala la ada. Je, hii ada yako iliendelea au baadaye ni kwamba wewe baada ya kuona maji maji ikawa ndo basi ile damu haikuendelea? Manake hakuna ada ya nusu saa eh? Hedhi kwa uchache inakuwa siku 3 kama hadithi ilivyosema, mfano kwa wingi siku 10. Kwa hivyo kwa nusu saa alafu hukuona tena hedhi, basi hiyo si hedhi. Mfahamiana? Kilichobakia ni kwamba wewe sasa uliposali, je, nguo zako zilikuwa tohara au vipi? Ikiwa iliendelea, ina maana ndio hedhi, kwa sababu ushaiona, huwezi kuipinga, ushaiona kwa hali yote. Lakini kwa hali yote sala hili ya dhuhuri inabidi uilipe, kwa sababu ilikuwa tayari wakati ushaingia. Tumefahamiana eh? Ilikuwa wakati wa dhuhuri ushaingia. Ikiwa uliisali basi utailipa kama ulisali na nguo chafu utailipa kama kawaida ya safari vile vile. Hivyo ndivyo ilivyo. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam. Na masala ya kulipa hii sala safari, ulipe hadhari, ulipe vipi, ina khilafu kama haina khilafu, hakuna makubaliano, lakini hiyo ndio fatwa ambayo kwamba naikumbuka kwa ahlul ilmi. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.